Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, tusifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
kuna jambo nataka tuzungumze, lakini kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa neema hii ambayo tumepewa.
Kabisa.
Mume wangu, Ramadhani imeshakaribia na tumebakisha siku chache tu kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna kitu nakuomba, naomba ubadilike mume wangu, kama unavyojua tena
Kitu gani? Sasa hata mimi mwenyewe pia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa nausubiria kwa hamu sana. Na ni lazima sio kubadilika, yani nibadilike zaidi ya hivi. Sio mke wangu.
Mume wangu, tabia zako, wewe una hila, unatakiwa kubadilika kabisa. Maana mimi siwezi nikapika kitu au nikaandaa chochote nikawanyima wenzangu, na swala hilo wewe ndio ulitaki na dini wala haijasema hivyo, lakini wewe hila zako ni mbaya, unatakiwa ubadilike kabisa. Huu ni mwezi wa tauba. Mwezi huu kama unavyojua una mafungu yake haya mume wangu matatu: rehma, maghfira, tauba. Sasa hayo yote mume wangu tuyafanyie kazi, uone kama tutapata ujira mzuri kwa Allah.
Tukawa tupende familia, tupende ndugu, eh? Lakini pia majirani. Waumini wote tufuturishe, si ndio? Lakini mke wangu, nataka nikufanyie surprise moja.
Surprise gani ya mume wangu?
Unaona haraka nayo. Lakini ni miongoni ya kuchuma rehema za Allah, si ndio? Miongoni ya kubadilika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Sasa mke wangu, mimi bana nataka nikuolee mke mwingine.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo kubadilika kwako kuniongezea mimi mke humu ndani?
Sasa mke wangu, hapa kuna ubaya gani? Hii miongoni ya nusra ya Allah jamani, huu mwezi.
Kelele! Kwa hiyo umeona wewe nusra na miongoni mwa mwezi wa baraka ni kuongeza mke unaonifanyia humu ndani kwangu? Nimechoka. Tena nimechoka. Hichi unachonifanyia kwangu mimi si nusra, bali unaniongezea mzigo katika moyo wangu, unaongeza mzigo katika nafsi yangu, unaongeza mzigo katika mwili wangu. Unataka nini?
Nisikize nikwambie.
Sikuridhishi, sikutoshelezi, sikutendei haki unayohitaji.
Jamani. Ngoja kwanza.
Kwa hiyo wewe naona
Sikiza Mungu.
hicho unachokitafuta hicho.
Kidole na macho.
Hicho unachokitafuta mume wangu utakipata. Eti nataka nikuongezee mke.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Niambie mwaya dada.
Haya, habari za Bomboli.
Asa ni nzuri mwaya.
Yaani wewe umeingia hata kuniambia dada kwamba mimi nakuja nikuagize.
Sasa dada, nimejaribu kupiga simu yako mwaya haipatikani. Haya nafanya vipi?
Yaani mimi ningejua kama unakuja kia Mungu nikikwambia uniletee hombo. Unajua nimelimisi. Hey.
Tatena. Wewe hujanisahau.
Nazaje kulisahau nataka hombo na ngogwe.
Sasa mwaya, lakini nahisi nimekuja nao kidogo kwenye kabegi humu.
Vinyama vya paa umekuja navyo.
Nimekuja na machungwa tu. Nimejaribu kupiga simu yako mwaya, kila nikipiga simu yako mwaya haipatikani. Nikasema huyu kwa sababu nyumbani kwake napajua, nitaenda mguu mosi mbili mpaka nyumbani.
Haya. Vitangawizi na vikahawa umevikumbuka?
Sasa mwaya, mimi naweza kuacha vitu ambavyo unavyovipenda.
Kama unavyojua ndugu yangu, ikifika muda wa kuftari tuna Ramadhani yetu hii, mimi lazima nipate kitangawizi ambacho nimekichanganya na kikahawa.
Mwana najua, na ndio maana nikasema mimi mwezi mzima nomaliza hapa.
Ah, ama wewe ni mgusi wandiba.
Yaani nikasema huku nakotoka, nakoelekea mjini kwa dada, najua kabisa anapenda nini. Nasema huku Dar es Salaam ni joto. Dar es Salaam ni joto kwa kweli.
Si yetu ushazoea.
Mwa hii hali mnaiweza.
Ndio hivyo unapotoa tunaishi.
So unajua kwetu ushoto kule.
Saa hizi nakwambia kibaridi kinapepea hivi pa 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 pa.
Sasa
Vinyama vya paa viko jikoni, viji mahindi.
kuna siku sasa hiyo. Haya shemeji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Haya vipi za hapa?
Nzuri kabisa. Za utokako?
Mwa shemeji, nimekuja hapa tufunge wote Ramadhani mwezi huu. Nikasema huu mwaka huu ni tutafunga wote.
Kabisa kabisa. Yaani hapa
Mwaka kama hizo fadhila tunazipata mwaka tuzipate wote huu mwaka.
Karibu sana.
Mwa asante.
Ulina naomba nakuomba ndani mara moja. Mfuate.
kumekucha. Kaka, ngoja niende na mfuko kabisa na nikakuwekea.
Ngota tena. Haya huko mkwema. Maana mbona kama huyu shemeji anagubu. Hayaachaga haya mambo.
Hivi Ulina wewe una akili timamu wewe? Nakuuliza una akili timamu wewe? Una akili timamu zinakuingia vizuri, zinafanya kazi vizuri akili zako?
Na akili timamu nikuulize wewe. Zipo humo akili?
Yule mgeni aliyefika pale umempa nani taarifa?
Mume wangu. Wewe yule umjui?
Hata kama namjua natakiwa nipewe taarifa. Unajiamulia wewe maamuzi, yaani wewe ndio unajiona yule mwanaume humu ndani, si ndio?
Ha? Ina maana mimi kuja ndugu zangu mpaka mimi nikupewe taarifa. Ndugu zangu wanakuja. Wewe mbona ndugu zako wanakuja huko ndani na mimi sijawahi kukwambia mume wangu? Mbona hujanipa taarifa kwamba ndugu zako wanakuja? Alafu sikiliza. Lengo na madhumuni nimetoka kukukanya sasa hivi kuwa mume wangu, huu ni mwezi wa kubadilika. Hayo ndio mabadiliko.
Sasa wewe kama umeona ni mabadiliko, mbona mabadiliko yangu mimi uliyakataa? Ulina, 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 Ulina. Nimekutaja mara hizi tatu, ushaanza kunipanda kichwani, si ndio? Sasa sio umemleta yule mgeni na mimi nafanya mabadiliko yangu yale uliyokataa nafanya sasa.
Mimi wewe nishakuzoea mwenye hila abebeki. Nisikilize nikwambie. Wewe huwezi kubadilika ulivyo kama ngozi. Ngozi hata uifanye nini, ukijichubua hapa utakuwa mweupe, lakini humu utakuwa mweusi. Kwa hiyo wewe hiyo ndo tabia yako na ndio rangi yako halisi.
Aha. Sasa nisikilize kwa makini. Hapa mama yangu akuongezeke pesa. Kama ni shilingi 2000 ile ile itakuwa inatumika. Ushibe, usishibe, ashibe, asishibe, ndio hiyo hiyo. Siongezi chochote hata shilingi 10 sikuongezei humo.
Hivi unafikiri utanikomoa? Mimi hujanikomoa. Kabla hata mgeni hajaja, ulikuwa unaacha shilingi 2000. Sasa unafikiri hiyo 2000 yako ilishawahi kuzalisha? Na ukija ndani ya nyumba unakuta chakula kilichokuwa kizuri tena kilichotimia. Kwa taarifa yako, kila riski inayoingia ndani ya hii nyumba tayari Allah alishaipanga. Ndio nakwambia, alikuja yule na riski yake, atachokikuta ndicho atakachokula.
Asituone.
Na hizo ndo fadhila za Ramadhani na hizo ndo thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi unishughulishi wewe. Mwanzo ndo ulikuwa unanipa pressure. Sina raha, semboga semboga. Kwa semboga gani uliokopo nao? Nenda usinishughulishe. Ndugu zangu watakuja, hata mama yako tena kumchukua kijijini aje akae hapa.
Sawa, ndio umeamua kufanya hivyo. Basi tutaona. Mimi nimetoka.
Yaani wewe anataka kunishughulisha. Mimi namvumilia, namstiri. Kwanza ana hadhi ule wa kukaa na mimi. Mimi namstiri tu. Hapa nilipo mimi shia kinambia leo umeachwa, mimi naingia kwenye ndoa nyingine. Na maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo shilingi 2000 yake kuninyanyasa. Mwanamume anagubu kama kala moto. Utafikiri chumvi ya albadili iko jikoni. Wallahi ni mtihani, tunaitaka ndoa lakini ndoa hizi zina madhila. Madhila makubwa.
Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, tusihadaike ya duniani, tujali ndugu na jirani.
Ustaz Karidi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kukukuta hapa. Nilikutafuta muda mrefu unipe ushauri. Ushauri ambao nataka kujua kwako, mimi bana mke wangu nataka nimuongezee mke wa pili. Na nataka kufahamu na uweze kunipa ushauri, nitumie njia gani ili aweze kukubali. Maana nyumbani kwangu kuna haka moto kwa swala hili.
Unajua bana Semboga, dini yetu kwanza iko na ukubwa. Dini yetu imetoa elimu kiukubwa zaidi.
Ndio.
Ndio vile hata kama hujasoma sana dini, lakini ukiwa unahudhuria sana misikitini, dini mashehe wakipanda mimba pale wanatoa elimu hiyo ya ndoa.
Ndio. Kabisa.
Tena si wanatoa juu juu, wanaingia kwa ndani kabisa. Ushanielewa?
Ndio.
Kuongeza mke wa pili au mke wa tatu, hata mke wa nne, kidini yetu inaruhusu.
Ndio, ndo ninapojua hata mimi.
Na tena inafaa, inaswihi kabisa. Lakini ona wanawake hawa sio mbaya, kwa sababu wanawake wameumbiwa na wivu. Ushanielewa? Wewe usiwe na hala, yani usiwe na shida, yani usiwe na pressure. Ushaelewa?
Ndio.
Mwanamke kugoma yokutiatia masuala ya nini chokochoko ili mradi usioe. Hiyo washaumbiwa wao, yani kabisa wameumbiwa. Ushanielewa hivyo? Wewe niachie mimi. Sawa? Tena ikiwezekana tutoke mimi hapa na wewe, twende nikampe darasa mke wako ili aelewe kwamba ili swala la wewe kuongeza mwanamke sio dhambi. Wewe unapata nusura kwa Allah.
Ustaz Khalili, nitashukuru sana kama utajaribu kuongea na yule mwanamke, utajaribu kumpa dua, utajaribu kumpa mawaidha yamuingie kichwani ili akubali, kwa sababu shekhe, sisi ni Waislamu.
Hilo wewe usijali, niachie mimi. Sawa? Litaisha tu mzee.
Basi tufanye tuondoke.
Mwanamke lakini si ushampata?
Mwanamke nimeshampata ndio.
Kwa hiyo kila kitu tayari.
Mimi utaratibu wa kumaliza ila hata sasa nataka nimempa taarifa, sitaki kufanya vitu kisirisiri.
Hiyo imeisha, usijali maana.
Nitashukuru sana shekhe.
Sawa sawa. Tuongozane basi.
Twende.
Haya. Ndio vile shemeji, kama nilivyosema.
Haya, nimeelewa. Kumbe hivyo ndio ilivyokuwa.
Ndio hivyo mke wangu.
Haya.
Mimi nakuamini wewe muelewa sana. Shekhe, kwanza asante kwa kumuelewesha mke wangu na kumpa mawaidha mazuri. Mke wangu. Yaani wewe nitakupa bonge la zawadi.
Hiyo ndo ni wanaita fadhila za Allah.
Ndio fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio vile.
Na ndio baraka zenyewe hizo.
Baraka zenyewe zinatokea hapo sasa.
Basi inshallah mimi niko pamoja na nyinyi.
Basi.
Ila subirini kidogo, usije ukaondoka shehe bila chochote.
Sawa.
Na surprise yako. Yaani hii special kwa ajili yako shehe.
Kwa ajili yangu.
Wanasema lazima tuwajali maalimu wetu.
Na.
Wanazuoni.
Ndio.
Nyinyi ndio warisi mlobakia.
Ndio.
Inshallah. Subirini hapo.
Umesikia bwana mkubwa? Yaani nimekwambia hakuna kitu kitachoshindikana mbele yangu mzee. Yaani mimi nikiwepo kila kitu kinakaa sawa. Tena kinakaa kwenye mstari.
Nashukuru sana.
Ushaelewa?
Nashukuru sana.
Yaani wewe kila kitu nilikwambia niachie mimi, sawa? Mimi nitamaliza.
Kwa kweli Sheikh Khalili bana wewe. Wewe ndio shehe bana sasa.
Mimi sijawahi kukosea hata siku moja kwenye vitu ambavyo mimi nafanya, sijawahi kukosea. Ndugu yangu, katika vitu vyote nafanya, kuongeza mke wa pili tena inatakiwa. Ndugu yangu, sijawahi kukosea hata siku moja. Subhanallah.
Cheza vizuri mchezo.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, usifadhaike ya duniani, Tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Sara ya mwili na mdomo, maneno machafu kwako yasitoke. Unajifanya ujali, unazini, unakula tena mchana kweupe. Sote turudi kwa Baba, kesho kiyama atupoke.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan,
Huu ni mwezi wetu
ya Ramadhan, ya Ramadhan,
katuletea Mola wetu.
Ya Ramadhan, ya Ramadhan,
Mwezi wa toba, wa toba, wa toba.
Ya Ramadhan, ya